Tunadunda viwanjani sasa haraka upesi, wananiita Yoshua Makori, na ni kwamba mabingwa watetezi wa kombe la Kenya katika raga KCB wanapania kufanya kila wawezalo kuhifadhi taji lao msimu huu. Wanabenki kwa sasa wako katika nafasi ya pili kwenye jedwali na alama 40, tano nyuma ya vinara Kabras Sugar walio na alama 45. KCB itachuana na Strathmore Leos hapo kesho katika uwanja wa Cage, wakati Kabras Sugar itakuwa mwenyeji wa Homeboys katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kakamega. Kesho pia Masinde Muliro itaikaribisha Mwamba kuko huko Kakamega. Menengai Sugar ama Menengai Oilers kumradhi, itamenyana na Black Blood katika uwanja wa ASK Nakuru. Kenya Harlequins itakabiliana na Top Fry Nakuru. Ugani RFUA nayo Nondies itacheza dhidi ya Impala huko Ngong Racecourse.
There's no pressure to defend the title. Yes, we have to defend it, but there's no pressure to defend the title because we've been here before. We've been there for a while, and the tail end of the games really depend on how we've conditioned our players, how we've coached our players, how our structure is working well. And I think by now our structure is slowly coming into shape, and that is what we are banking on, and that is where we put all our pressure. Pressure is on the opponent.
Makala mwaka huu ya mashindano ya ndondi ya kuwania ubingwa wa novice yataingia fainali yake hapo kesho katika ukumbi wa Chata hapa jijini Nairobi. Immaculate Atieno wa Siaya aliingia fainali ya pigano la uzani mwepesi kilo 60 alipomshinda Mary Wangari wa Nairobi katika nusu fainali. Wakati huo huo, Steve Msiyemi wa Magereza alimzidi Maarifa Edwin Odhiambo wa Nairobi B kwenye pigano la cruiser kilo 86, naye Clenson Agande wa Magereza alimshinda Sydney Wafula wa Busia katika pigano sawia na hilo na kuingia katika fainali miongoni mwa matukio mengine.